Kuna habari, kuna jambo ambalo linajirudia kwenye maisha yako kila mwaka. Niliwahi kukutana na mtu, niliwahi kuomba naye. Wale watu wanafanya biashara na wanajitahidi kuongeza mtaji kweli, lakini kuna mazingira ambayo wao hawaruhusiwi kumiliki zaidi ya milioni 7. Ikifika milioni 7 lazima, kama kulikuwa na mazingira kwamba sasa biashara inakwenda vizuri, ni lazima itaporomoka tu. Sio kwamba wamejaribu mara moja, no, wakapata hela nyingi, nikaona kabisa, lakini kuja kuvuka pale. Wana wa Israeli waliishi maisha fulani jangwani ambayo walikuwa wanazunguka pale pale. Mungu akawaambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, sasa geukeni. Kuna watu ambao kilichomfukuzisha mahali fulani, kituo cha kwanza hicho ndio kilimfukuzisha kituo cha pili, hicho ndio kilimfuatilia kituo cha tatu, ni kitu kile kile. Na ukijaribu kuangalia wakati wewe unamgombeza na yeye mwenyewe anagomba. Kuna watu ambao alivyofanya biashara alishajaribu mpaka kubadilisha na biashara, lakini mwisho wa ile biashara, yaani biashara anayoifanya, anapoishia kwenye hii biashara ni pale pale alipoishia kwenye biashara iliyoishia. Anabadilisha, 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 anarudi pale pale. Kuna watu ambao wameshabadilisha vituo ya utumishi, alishatoka hapa alishaenda na sehemu nyingine, alishatoka sehemu hiyo alishaenda na sehemu nyingine, lakini matokeo yanarudi pale pale. Kuna watu ambao akifika mahali fulani pa kwenda kupenya, kunatokea mafarakano, ni hivi, anakosana na watu, yaani amekwenda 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 tu vizuri, amefika sehemu ambayo sasa ndiyo pa kushangilia, ni lazima kutaibuka aina fulani ya mgogoro ambao lazima utamrudisha chini. Kuna watu ambao anafika anapata kampeni kabisa na kwamba hapa hivi ndo natoka. Ghafla kunatokea maelekezo kutoka juu, hairuhusiwi, huruhusiwi kufanya hicho kitu. Na kila unapojaribu kupata tu mpenyo wa namna hiyo, lazima kunatokea hali yote ambayo lazima utakwama. Maisha haya wewe unapokuwa umeamka, hakuna mtu ambaye ana uwezo ndani yake. Hata kama unafanya biashara, ambaye anaweza akajipangia kwamba okay, ninaona biashara yangu iko vizuri na sasa kuja kufikia jioni nitakuwa nimepata kadhaa. Hamna. Maana yake yupo anayeamua. Alishajaribu mara ya kwanza, alishajaribu mara ya pili. Kama hautarudi kwenye nia inayofanya kazi kwenye maisha yako, itakuwa vigumu kuja kupita. Kama hakuna nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, na huku unasema umeokoka na Roho Mtakatifu haujamwona kwenye eneo hilo, lazima kuna kitu kinapungua.
A genuine heart cry. Say, Jesus, Jesus, Jesus.
Roho Mtakatifu akija anakupa ramani nyingine ya maisha. Tazama wa kwako, namna unavyowaza kabisa, kila kitu kinabadilika.
Here am I.
Nia ni ramani ya maisha ambayo unaifuata, mchoro fulani ambao unakuja unakuwa printed, unapewa kwamba sasa wewe utafuata huu.
Here am I. It is now obvious to me that I cannot help myself. Here am I.
Iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni mauti.
Here am I. Here am I.